Ya kuwa wamesoma hawaonekani wakifanya chochote katika maisha.
Everything. Jehovah God, it is well.
Shetani amewaiba na watesa, lakini kabla waharibu katika roho mwangu ninasikia Bwana anasema ya kwamba it is well, ni salama na nyumba yako, ni salama na uzao.
So it is well. Thank you, Jesus. Oh, yes. Oh, yes.
Mema umetenda ndani ya maisha yangu, sijui nikulinganishe na nani Baba, tumaini la karibu ni wewe Baba, kimbilio langu lote.
Na mtazamaji wangu, mara tena na kusalimu katika jina la Yesu Kristo popote ulipo, nikitumai ya kwamba umebarikiwa na ubuheri wa afya. Majina yangu ni Mchungaji Wycliffe Jackson wa Ministry of Grace to All Nations pale Kangundo Road, na ninarejea kwako na neno la Bwana kwa ujumbe ya kwamba Mungu amependezwa na wewe. Nashukuru Mungu kwa jumbe ambazo tunaendelea kupata kuhusiana na ushuhuda ambao watu wanatoa kwa vile Mungu amepata kuwahudumia. Kwa wale ambao walituma ujumbe tukaomba na wao, walipiga simu tukaomba na wao, na hilo ndilo linalotutia moyo na nguvu ya kuendelea kulihubiri neno la Mungu, kwa sababu faraja yoyote ya mtumishi wa Mungu ama ujasiri wowote mtumishi wa Mungu anaoupata unatokana na suala ya kwamba lile neno alilolinena katika maisha ya watu wa Mungu limepata kuzalisha matunda. Na ndiyo maana ninarejea kwako mara tena nikikusia kwamba unaweza kutusaidia kuimarisha kipindi hiki kwa kututumia maoni yako jinsi ambavyo ungelionelea ama unapendelea, na pia kwa sadaka zako utusaidie kuhakikisha ya kwamba tunaweza kulipa programu hii ili kwa kila wakati tukue tunakufikia na neno la Mungu. Hivyo basi tangamana nami tunapolisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 29 mstari wa 31. Mstari wa 31 wa kitabu cha Mwanzo 29, Biblia inasema, na Bwana akaona ya kwamba Leah hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Version yangu nyingine hapa inasema ya kwamba na Bwana alipoona ya kwamba Leah hapendwi, akapata kumkumbuka. Version ya tatu hapa Biblia inasema ya kwamba na wakati Bwana alipoona ya kwamba Leah anachukiwa, akapendezwa na yeye. Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu kwa sababu ya usomaji wa neno lako. Ninaomba ikaupendeze moyo wako ninaponena katika maisha ya watu wako. Lifuatilie neno hili na ulitimize sawia na jinsi ambavyo mfalme uliniahidi, kwa sababu uliahidi kupendezwa na watu wako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, sema amen. Mlango huu wa 29 wa kitabu cha Mwanzo unanitanguliza kwa mwanamke binti wa mtu anayekulwa na kuteswa na kitu ambacho kwa hakika hana ujasiri wa kueleza ya kwamba anakijua. Huyu ni mke wa mtu aliye katika ndoa ambayo hana ujasiri wa kuikiri kama kweli ni yake. Ameoleka, isipokuwa hana ujasiri wa kukiri ya kwamba ameoleka, kwa sababu kuna jinsi ambavyo Biblia inapata kumweleza. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na sura mbaya. English version inasema kwamba she was ugly. Other versions inasema ya kwamba she was not good looking like her sister Rachel. Biblia inatumia vielezi kadhaa. Hakupendwa. Bwana asifiwe sana. Leah anapata kukulwa na kitu ambacho hana ujasiri. Hiki kitu kinaitwa the spirit of rejection, ambayo imepata kutua juu ya maisha yake, inamnyanyasa na kumtesa, lakini hajui ni nini ambacho kinamtesa. Amecheleweshwa katika swala la ndoa, na wakati anapofikiria kwamba anamngojea Bwana ama anangoja kwa wakati wa Mungu, huo ndo wakati anapata kwamba she is running out of time. Yani wakati unapita, ile hali kile ambacho anastahili kuwa ana achieve kwa wakati huo, badala yake ni dada yake mdogo ambaye anapata kukiachieve.
Hakuna kitu kibaya kama spirit of rejection. Huyu ni binti wa mtu ambaye ako katika ndoa na anaweza sema japokuwa jina lake limeandikwa katika vitabu vya watu walio katika ndoa, hana ujasiri wa kukiri na kusema ya kwamba anaifurahia ndoa yake, maana bwana yake hakumpenda. Yakobo hakumpenda Lea. Wakati wanawake wengine wanafurahia ndoa zao, wanasherekea ndoa zao, wanajivunia mabwana zao, Lea badala yake wimbo unaoimba katika ndoa yake ni wimbo wa uchungu, ni wimbo wa huzuni. Hajawahi ona matunda ya furaha katika ndoa yake, na ndio kwa sababu hawezi pata hata ujasiri wa kujivunia kwa maduka huko anapotembea, katika barabara anapotembea, sawa na jinsi ambavyo wanawake wengine wanajivunia waume zao kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Bwana asifiwe. Nataka unielewe, kwa wale ambao labda hamjui Lea ni nani, ndio uelewe maana ya spirit of rejection, jinsi ambavyo inakula watu, jinsi ambavyo inatesa maisha yako. Kuna watu ambao mnaandamwa na huyo roho na hamjui ya kwamba huyo roho anafanya kazi katika maisha yenu. Haleluya. Lea alikuwa dada yake mkubwa wa Rachel, na Rachel ndiye aliyekuwa chaguo la huyu mtu wa Mungu Yakobo. Lakini sasa unapata kwamba Rachel, an innocent woman ambaye hana mahusiano ya hapa kwa hapa na huyu roho kukataliwa ambaye anamwandama dada yake mkubwa ambaye ni Lea, unapata ya kwamba pia anaathirika kwa sababu ya kile ambacho kinamtesa dada yake mkubwa. Maana sheria wakati ule haingemruhusu dada mdogo kuoleka kabla msichana mkubwa hajapata kuondoka. Na pia hizo athari zinapata kumfikia Yakobo, kijana wa mtu, mtoto wa mtu asiyekuwa na hatia. Pia athari za roho wa kukataliwa aliye juu ya Lea zinapata kumwandama pasipo kujua. Wakati anafikiria kwamba analipa mahari kwa muda wa miaka 7 in the form of the service, huo ndio wakati roho wa kukataliwa ambaye yuko juu ya Lea pia anapata kumtesa. Nataka mnisikize vizuri wapendwa. Katika kila shamba huwa kunakuwa na mti ambao unaitwa mti wa uzima. Huo mti unapokatwa, wakati mwingine huo mti unaweza kuwa hauna hata matawi ya kuleta kivuli katika shamba. Ni mti ambao unaweza kuwa hautoi matunda yoyote kumfaidi mkulima, lakini wakati mti huo unapokatwa, shamba linapoteza urembo wake. Na mara nyingi hata katika familia inakuwa hivyo. Sasa unapata miti mingine isiyokuwa na hatia, unapata inaanza kuathirika kwa sababu mti ambao ulikuwa ni kinga umepata kukatwa na kuondolewa katika shamba. Inafanyika hata katika makanisa. Katika kila kanisa unapata kuna mtu ambaye ameneemeshwa na Mungu kusimama kwa pengo kwa ajili ya kanisa katika ulimwengu wa kiroho. Huyo mtu anapoondoka, unapata misingi ya kanisa inapata kutikiswa vibaya. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu linasema kwamba wakati Yakobo alienda kumwona baba yake mkwe akiwa anaomba msichana, baba mkwe hakumruhusu kulipa mahari, jinsi ambavyo sisi tumezoea kubeba pesa na ng'ombe na mbuzi tunapeleka kwa kina msichana. Baba yake alikataa mahari ya kulipa mara moja na isha hivyo. Baba yake akasema kwamba anataka alipwe mahari in the form of the service, kwa njia ya kuhudumiwa ama ya huduma. Yakobo amhudumie kwa miaka 7 ndipo akapate kupeana Rachel. Lakini nataka unielewe mpendwa, kuna ufunuo hapa. Haikukuwa mapenzi ya Laban kumwambia Yakobo alipe mahari kwa miaka 7. Baba alikuwa amejua kile ambacho kilikuwa kinamtesa Lea mtoto wake, na alikuwa anajaribu kucreate room ili kupatikane na mwanaume atakayekuja kumtoa Lea ama kumwoa Lea, ndipo kukawe na room nyingine ya Yakobo kuja kumchukua nani? Rachel. Sasa inamaanisha kwamba Rachel japokuwa ako katika wakati wake, anacheleweshwa katika swala lake la ndoa kwa sababu ya swala ya kwamba dada yake mkubwa hajapata kuondoka. Maana utamaduni haungeruhusu Rachel kuoleka kabla ya Lea kupata kuoleka. It was an abomination.
Sasa baba mkwe anajua, isipokuwa hataki kumwambia huyu kijana ya mtu ajue ya kwamba hivi ndivyo kulivyo. Katika masuala mengine inamaanisha ya kwamba ikiwa katika wiki la kwanza la kulipa mahari hiyo ya miaka 7, ikiwa Leah angepata kuondolewa, basi inamaanisha ya kwamba Rachel angeolewa kwa haraka. Hakuna kitu kibaya kama the spirit of rejection, ama roho ya kukataliwa inapokuwa juu ya mtu katika jamii. Unaweza pata kuna watu katika jamii wanateswa kwa sababu ya swala ya kwamba yule mkubwa ameteswa, kwa sababu ya yule roho anapokuwa juu ya mtu aliye katika familia. Haleluya! Na ndio kwa sababu ni muhimu kusimama kwa pengo kwa sababu ya familia yako, kusimama kwa pengo kwa sababu ya kanisa. Kuna wakati hata hiyo roho inaweza kumwandama mchungaji. Wale waliokaa chini yake unapata kwamba wanakuwa limited katika mambo mengi, wanakosa kibali katika mambo mengi, wanakosa kibali kazini, wanakosa kibali hata katika idara yoyote ile ya maisha. Ni uchungu sana wakati roho inapotua juu ya mtu, inatesa, inaumiza. Biblia inasema kwamba kwa uaminifu Yakobo mtoto wa mtu akalipa mahari kwa miaka 7, na wakati alipofikiria kwamba anaenda kupewa Rachel, akanyimwa Rachel. Kile ambacho alikusudia apewe hakupewa. Alinyimwa kwa sababu ya madhara ya roho ya kukataliwa ambayo ilikuwa inashirikiana na sheria ama utamaduni wa wakati huo. Sasa imefanyika ya kwamba wewe ukiangalia katika lugha ya kiasili, katika lugha ya kawaida, unaona ya kwamba ni sheria ama ni utamaduni ama ni itikadi ama ni dini ambayo imetaka hivyo. Lakini ukiangalia vizuri kwa macho ya kiroho, katika ulimwengu wa kiroho, unaanza kuelewa ya kwamba kumbe haikukuwa ni sheria, haikukuwa ni dini, haikukuwa ni utamaduni wa wakati huo. Badala yake ilikuwa ni roho ya kukataliwa ambayo ilikuwa imejificha ndani ya sheria, ndani ya utamaduni, ndipo ikatese mtu mahali pale. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba alipolipa mahari miaka 7 akanyimwa mke wake. Ikafanyika tena, akaambiwa sasa hapo baada ya kulipa miaka 7 ya kwanza na akanyimwa mke wake, hapo ndipo sasa Laban alifungua roho yake, akamwambia Yakobo, kulingana na sheria na utamaduni wetu hauruhusiwi kumwoa Rachel kama Leah hajapata kuoleka. Na imaanishi mtazamaji wangu ya kwamba hakukuwa na wanaume wa kumchukua Leah. Wanaume walikuwepo, lakini roho wa rejection anapokuwa juu ya mtu, ukiangalia huyo mtu unaona kitu ambacho kinaudhi. Unapomwangalia huyo mtu unaona sura ya shetani. Unapomwangalia huyo mtu unamuona ni kama mtu asiye qualify kuitwa mke wa mtu. Yaani Leah alikasirisha, aliudhi kila mwanaume. Wakati unaposikia Biblia inasema kwamba she was not beautiful, hii ni sawa na kusema kwamba roho wa kukataliwa aliufunika mwili wake wote. So wote wanaomwangalia, wanaume wote wanaomwangalia, japokuwa anatamani, anahisi ndani mwake ya kwamba anataka apendwe, anataka aitwe mke wa mtu, anataka aingie katika ndoa, badala yake inakuja kubainika wazi ya kwamba hata wale ambao wanaona ni wabaya wanamchukia. Nisikilize mtazamaji, miaka 7 ya kwanza imeisha, akawekewa sheria, akaambiwa kwamba basi kama unamtaka Rachel itabidi ulipe mahari nyingine tena kwa miaka mingine 7. Sasa miaka 14 unapata mtoto wa mtu amejicommit kulipa mahari. Mtoto wa mtu amejicommit kwa service dowry. Wakati wanaume wengine wameoa, wamezaa watoto, wanaendelea kulea watoto wao, wanaendelea katika ndoa zao, huyu naye amekwama katika hatua moja kwa sababu ya roho aliye juu ya dada ya mke ambaye anataka kuoa.
Na wakati wa miaka 14 sasa ulipokaribia kuisha, na ikabainika wazi ya kwamba Leah hakuwa amepata mwanaume wa kumchukua, mwanaume wa kumuoa. Biblia inasema ya kwamba Laban akafanya mpango pamoja na Leah mtoto wake. Laban akaanza kucheza kamari na mtoto wake. Yaani roho hiyo imesababisha mpaka sasa you are taken as an alternative. You are never an original thing. You are a liability while other people are assets. You become a nobody katika uso wa watu wengi. Ni roho ambayo amekuwa juu yake kwa muda hadi baba yake mwenyewe akaamua kufanya kamari na yeye. Biblia inasema wakafanya mpango na Leah. Leah akajipeleka katika nyumba ya Yakobo, akalala pale na Yakobo usiku. Yakobo akifikiria sasa huyu ambaye amepewa ndio mke wake Rachel, bila kujua ya kwamba huyu ambaye amelala naye ni mwanamke ambaye anachukia. Katika mambo mengine tunasema ya kwamba ameolewa kwa mtu ambaye hampendi. There are people in marriages that are alternative marriages. Kuna watu wako katika ndoa ambazo sio zao, ni ndoa mbadala. Nisikilize mpendwa, roho ya kukataliwa ni roho ya shetani, na haitawahi kupatia chochote ambacho unaweza penda, haitawahi kupatia chochote ambacho ni original. Itakuelekeza katika vitu ambavyo ni mbadala. Spending in bed a whole night. Unakaa na mtu katika ndoa, ukifungua macho unaona ni huyo Karo ulitaka kuoa, lakini ukifunga macho unaona yule Njeri ulikuwa unachukia, unaona yule Vivian ulikuwa unachukia. Na ndio kwa sababu amani haiko katika ndoa, kwa sababu ladha ya ndoa imepata kuondoka. Kwa sababu japokuwa huyu mtu amevaa skirt, ndani mwa ile skirt sio mwanamke ambaye ulitaka. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya roho ya kukataliwa. But listen to me. God is God by himself. Mungu ni Mungu tu kivyake, hahitaji yeyote wala chochote kumfanya Mungu. Biblia inasema vizuri ya kwamba na wakati Mungu alipoangalia kutoka mbinguni na akaona ya kwamba Leah anachukiwa, akaona ya kwamba Leah hapendwi, akaona ya kwamba Leah hachukuliwi kuwa msichana mrembo popote pale, neno la Mungu linasema ya kwamba na Mungu akamkumbuka. Katika mambo mengine Mungu akapendezwa na yeye. Leah alikuwa amesukumwa kwa kiwango ya kwamba alihitaji kuikubali hali ile na akaishi nayo, maana ameambiwa sasa hata na mchungaji wake ya kwamba ndoa ni kuvumiliana. Ile hali akipita katika maboma mengine, anaona wimbo wa kufurahiana ukiimba katika ndoa za watu wengine, ni wimbo ambao anatamani apate kuitanishwa nao, ila katika nyumba yake ni wimbo wa huzuni ambao unaimbika katika ndoa yake. Hajawahi pendwa. Kuna watu katika haya maisha ambao wamepata kuandamwa na huyu roho na umesukumwa kwa kiwango ya kwamba upende usipende haiwezi kubadilika. Na hivyo basi wakakushauri ya kwamba kwa vile ndoa ni kuvumilia, basi uzoee kuimba language ya survival for the fittest. Kwa hivyo ukakubali kuikubali hali hiyo jinsi ambavyo iko, uizoee, na pia wewe uingie katika ligi ya watu wanaoimba wimbo wa kuvumilia katika ndoa. Wacheni niwaambie wapendwa, leo katika jina la Yesu nimeleta neno la Mungu, nimeleta sauti ya Mungu kwako kukwambia kwamba ndoa ni mpango wa Mungu na ndoa ni ibada kwa Mungu. Wakati ambapo ametawaza ndoa kama kusudi lake kwa mwanadamu ili wapate kutangamana na Mungu katika ujenzi ama kuimarisha population, nataka ujue mpendo ya kwamba Mungu anahitaji kuhusishwa. Haleluya. Wakati ambapo Mungu anapohusishwa katika swala la ndoa, amani inapata kupatikana. Naomba uelewe ya kwamba roho wa kukataliwa anapotua juu ya ndoa ya mtu, anapotua juu ya maisha ya mtu, wimbo wa amani katika ndoa unapotea, mahala pa kazi unapotea, mahala pa hema lako unapotea, hata kanisani wimbo wa furaha Unapata kuondoka, unapata kukataliwa kanisani, unakataliwa mahala pa kazi, unakataliwa na familia, unakataliwa mahali ambapo popote pale ambapo unapata kutangamana na watu kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Leo katika jina la Yesu, imeupendeza moyo wa Mungu kupendezwa na wewe, imeupendeza moyo wa Mungu kusimama pamoja na wewe, imeupendeza moyo wa Mungu kukuimarisha kutoka katika hali hiyo. Anasema katika neno lake, waambie watu wangu ya kwamba ikiwa tu watalisikia neno langu na walitii, basi hapo katikati mwao nitapata kutangamana pamoja nao, nitapata kubadilisha wimbo huo wa huzuni, kwa sababu nimesikia kilio chao. Nataka nikwambie, haijalishi jinsi hali ilivyo, Mungu anaweza kupendezwa na mtu. Mimi ni shahidi ama ni product wa watu ambao Mungu aliwahi pendezwa nao. Asua ninapoangalia pale nimezaliwa, ninapoangalia mazingira ya kwetu, ninapoangalia watu wa ukoo wangu ambao nilikusudia kwamba wangepata kusimama pamoja nami, badala yake wakakaa kando. Leo hata pia na wao ni mashahidi ya kwamba Mungu anapopendezwa na mtu humsaidia mtu. Mungu anapopendezwa na mtu huvunja maroho ambazo zinamtesa mtu. Mungu anapopendezwa na mtu hubadilisha huo wimbo ambao unaonekana kutesa hayo maisha. Leo katika jina la Yesu ninakuja kukutabiria na kukutangazia kama mtumishi wa Mungu ya kwamba Mungu amependezwa na wewe, amependezwa na biashara zako, amependezwa na hii ndoa, amependezwa na hii familia, amependezwa na kazi ya hii mikono, amependezwa na haya masomo, amependezwa na huduma wako ndugu yangu, katika jina la Yesu Kristo. Leo anasema katika ulimwengu wa kiroho, ili wajue ya kwamba nimependezwa na wao, ninataka kuwapa ishara kwa kuponya magonjwa yao, ninataka kuwapa ishara kwa kuponya hizo vifafa, kwa kuondoa huo uchawi, kwa kuponya mashamba yao. Wewe ambaye umechekelewa kwa muda mrefu kwa sababu ya swala ya kwamba upati mtoto kwa miaka ambayo umekaa katika ndoa, leo na kutangazia katika jina la Yesu ya kwamba Mungu amependezwa na wewe. Na ili udhibitisha ya kwamba Mungu amependezwa na wewe, mwaka ujao wakati kama huu, ili dunia ikapate kujua ya kwamba hili ni neno la Mungu, basi kapate mtoto katika jina la Yesu. Utakuwa unalea wako mwenyewe. Ninaona watu walio katika hali ya kuvumilia tu. Unafikiria kwamba ukosefu wa pesa ndio imesababisha uchachivu hiki kitu, utajenga hii nyumba. Kumbe ni kwa sababu ya roho tu ambayo imepata kuwekelewa juu yako. Ninaona watu ambao wanafikiria kwamba kutofanikiwa kwa watoto wao katika masomo, wanafikiria kwamba ni suala tu la kawaida, ama ni uzembe wa watoto, ama ni kutoweka bidii kwa watoto wao, ile hali wakiangalia wanaona watoto wengine ambao hata hawaweki bidii vile wanapata kuipita mitihani. Alafu unafikiria kwamba once time is given some time things will change. Nataka nikwambie mpendwa, leo roho huyo anapotua juu ya maisha ya mtu anakufrustrate mwaka mzima, akihakikisha ya kwamba macho yako yanapitwa na machozi ya kila kunapokucha. Leo katika jina la Yesu anasema Bwana ya kwamba nikakwambie amependezwa na wewe. Vile amependezwa na wewe anaenda kukuponya. Kwa vile amependezwa na wewe anarudisha mzee wako nyumbani. Kwa vile amependezwa na wewe anaenda kuweka reconciliation katika hiyo ndoa. Kwa jinsi ambavyo amependezwa na wewe anaenda kumponya mtoto huyo ambaye ripoti ya daktari inasema ya kwamba haiwezekani. Kwa jinsi ambavyo Mungu amependezwa na wewe, ninasikia vizuri katika anga ya kiroho akisema ya kwamba basi ninaenda kufungua tumbo lake. Kwa jinsi ambavyo amependezwa na yeye na wewe, Bwana anasema ya kwamba ili mataifa wakajua ya kwamba mimi ni Mungu wako, nimeamua kukuimarisha katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 31, na Mungu alipoangalia kutoka mbinguni na kuona ya kwamba Leah anachukiwa, Mungu akamsaidia. Leo katika jina la Yesu, sawia na Zaburi 116 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, na wakati nilipofinyiliwa na adui na kuteswa na kudhihaikiwa, Bwana alinisaidia. Pia neno la Mungu linasema ya kwamba na Mungu aliposikia kilio cha wana wa Israeli wakiwa utumwani kule Misri, Bwana akawakumbuka na akakumbuka ahadi yake. Hivyo basi nataka nikwambie mtazamaji wangu ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye na uwezo wa kupendezwa na mtu, ni Mungu aliye na uwezo wa kumuona mtu, ni Mungu aliye na uwezo wa kumuimarisha na kumsaidia mtu. Hivyo basi katika jina la Yesu, amini pamoja nami ninapokuombea, na uamini ya kwamba katika hiyo hali ambayo uko ndani, kwa vile Mungu amependezwa na wewe, utapata kuimarika kutoka ndani. Biashara zako zitapona, uchawi uliowekewa unapata kuvunjika katika jina la Yesu. Hautahitaji chumvi wala vifagio wala mafuta ya kuuzwa wala masabuni za kuogea mnazopewa na waganga na wahubiri wengine ambao wameitwa na shetani. Badala yake, kwa jina la Yesu Kristo unawekwa huru. Ninapokuombea jioni ya leo, nyosha mkono wako kwenye televisheni yako na katika imani amini pamoja nami ya kwamba ni salama pamoja na wewe. Katika jina la Yesu ninakushukuru Baba Mungu muumba mbingu na nchi, kwa jinsi ambavyo Bwana imeupendeza moyo wako ya kwamba Mungu nikanene pamoja na watu wako. Sasa Bwana nimewanenea mausia yako sawia na jinsi ulivyoniamurisha. Hivi basi ninaomba katika jina la Yesu, kwa jinsi ambavyo umependezwa na wao, badilisha huu wimbo wa huzuni ambao mfalme wamesukuma kuuzoea katika hii familia, katika hii jamii, katika hii ndoa, katika huu huduma, katika biashara hii, katika maisha ya masomo ya mtoto huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wako katika hali ambazo hawana ujasiri wa kushiriki na yeyote. Leo katika jina la Yesu, katika anga ya kiroho, ninaachilia upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Bwana, upanga wa moto ukatao kuwili katika jina la Yesu, na ukate hali hiyo kwa jina la Yesu Kristo. I set them free. I disconnect them free from any given form of torture ambayo Bwana inakula maisha yao. Kuanzia leo kwa jina la Yesu ninawaita wabarikiwa, nawaita watoto wa Ibrahimu, nawaita wateule, nawaita waliofanikiwa, nawaita walionenewa na heri, watoto wanaotembea kwa neema, watu wanaotembea kwa heri ya Mungu. Mbarikiwe na mlindwe na Mungu katika jina la Yesu. Amen. Asante sana mtazamaji, Bwana akubariki hadi wakati mwingine tutakapokutana tena katika kipindi hiki cha Mungu Amependezwa na Wewe. Tafadhali simama pamoja nasi kwa kutuma sadaka zako katika nambari ya simu iliyo katika televisheni yako, ili tukapate kuimarisha kipindi hiki na pia tusikose kukufikia kwa sababu ya kushindwa kulipa airtime. Bwana akubariki. Unaweza wasiliana na sisi pia ukihitaji maombi ama ushauri wowote ule, na Bwana atakubariki.
Naam, mtazamaji wetu, mara tena tunakushukuru kwa fursa ya kulishiriki neno la Mungu pamoja na wewe. Tunakuruhusu utusaidie kuimarisha kipindi hiki cha Kusaidiwa na Mungu kwa kututumia maoni yako kupitia nambari zetu za simu kwenye runinga yako. Vilevile, tunakusihi usimame nasi kwa kutuma sadaka zako ili tusichelewe kukufikia wakati ujao kwa kushindwa kufanya malipo ya airtime ipasavyo. Zaidi ya yote, waruhusiwa kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Pastor Wycliffe Jackson kupitia 0715866066. Hadi wakati ujao, usisahau kuwa Mungu amependezwa na wewe.